Katika serikali kuu na pia katika serikali za kaunti inaangaliwa.
Ndio. Mhm.
Ndio.
Alafu kukienda aje? Kukienda aje bado maslahi yao bado unaangalia ama uliacha kuangalia?
Kwa sasa hivi tunaendelea kuangalia maslahi ya wazee pale Karika, na sio wazee wa Dagoretti peke yake, mbali pia wazee wa area zingine.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Mhm.
Tumeweza kuwa tunafanya mambo mingi sana ya kuwasaidia wazee. Kwa mfano, kwa hii wiki ni wiki ambayo inaitwa ya Diabetes Week.
Ndio.
Na ikiwa wiki ya Diabetes Week, leo katika pale Karika wazee wanakuja kupimwa sukari na pia wanakuja kupimwa high blood pressure, na wakipimwa high blood pressure pia wanapimwa weight, wanapimwa BMI, na wale ambao wanapatikana wakiwa na maugonjwa wanaweza kupatiwa dawa.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo kwa kuweza kukuja katika hii kipindi Mtaani Radio, ningependa kuwahimiza wale wazee wote ambao wanatusikiza waweze kwenda pale Karika. Karika iko nyuma ya Satellite Police Station ili waweze kupimwa diabetes. Alafu tarehe 16 wiki ijayo on Thursday tumeamua kufanya a targeted effort ya kusaidia wazee ambao pia wako na shida ya macho ama wako na shida ya kiafya.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Tarehe 16 itakuwa Wednesday, ndio?
Tarehe 16 tutakuwa katika area ya Gando.
Ndio.
Gando on Wednesday tutakuwa Gando.
Itakuwa Wednesday. Mhm.
Alafu tarehe 23 tutakuwa pale Gashui.
Ndio.
Tumeanza kufanya zile ambazo tunaita outreaches za kusaidia wazee.
Mhm.
Tunashirikiana na kampuni ama shirika ambayo inaitwa Westland Eye Laser.
Ndio.
Jambo ambalo tumekuwa tukifanya ni kwamba wazee wanakuja wanapimwa macho. Unajua wazee wanapozeeka wanapata shida za macho.
Mhm.
Kwa hivyo wazee wanakuja wanapimwa macho, alafu wakipimwa macho wengi wao wanaonekana wakiwa na zile vitu zinaitwa trachea. Sasa wanaenda wanatolewa.
Mhm. Trankea. Ndio.
Wakishatolewa, wale ambao wanapatikana wakiwa na shida wanapatiwa glasses, especially za kuona. Kwa hivyo ni jambo ambalo tumekuwa tukifanya na sio Dagoretti peke yake.
Mhm.
Tumeweza kuenda Mai Mahiu, tumeweza kuenda Nyahururu na tunaendelea kufanya hayo maneno. Kwa sasa tumeweza kuchinja, tukishirikiana na Westland Eye Laser, tumeweza kuchinja wazee macho, wazee ambao wako 39 in total, na bado tunaendelea.
Mhm. Ndio. Kutoa hiyo
Kwa Kikuyu tunaita njereri, ya ile ambayo inasababisha mtu
mm. Mhm. Asione mbali ama asione vizuri.
asione vizuri.
Ndio. Mhm.
Na kwa kweli wazee wengi tunaona wako na shida sana ya macho. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo tumekuwa tukifanya, na ningependa kuhimiza wale wazee wote ambao wako na shida ya macho, tafadhali tutembeleeni pale kituo cha Karika ili tuone ni jinsi gani tutaweza kuwasaidia ili muweze kufikiwa na hayo matibabu ambayo pia ni ya bure.
Ndio. Mhm.
Hautoi chochote, especially hautoi chochote, especially ukiwa na kadi ya NHIF ambayo pia tunaweza kuhimiza watu wengi katika jamii waweze kuchukua hiyo kadi ya NHIF kwa sababu imekuwa ikisaidia wazee kabisa kabisa, Bwana Kamadi.
Hautozi chochote. Ndio. Ndio. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo ni hatua kubwa ambayo mnapania kuchukua pale ili kuhakikisha kwamba wazee pia wanazidi kuimarika. Tuje tuangazie sasa gharama ya maisha inawatesa aje bana?
Ndio. Wacha nikwambie Bwana Kamadi.
Ndio.
Na kama kuna watu ambao kwa sasa hivi ambao wanateseka zaidi ni wazee, especially wale wazee ambao wanaishi kwa urban slums.
Mhm.
And the reason ambao ningependa kusema wazee wanateseka, just imagine huyu mzee amekuwa akitumikia serikali kwa miaka yake yote, alafu ameenda nyumbani, ametengwa na watu wa jamii, ametengwa na community.
Mhm. Ndio.
Alafu kwa sababu ametengwa, especially wale akiwa rural area, anaona akuje wapi? Akuje urban center.
Urban area.
Akikuja urban center na kuambia zile kazi ambazo kwa sasa hivi utaona wazee wanapata ama wanafanya ni kazi gani? Watchman.
Mhm.
Si ni ukweli? Wazee wengi unaona security guard.
Ndio, wengi wanakuja kujienroll kwa security. Yes.
Imagine mzee wa umri wa kuanzia miaka 60 kwenda juu, yeye ndio security man.
Mhm.
Jambo la kushangaza ni kwamba wakati huu ambapo gharama ya maisha iko juu kabisa, huyo mzee Hawezi jikimu, hawezi weza kununua hata unga.
Mhm. Mhm.
Remember, a security guard, wengi wao ukiwauliza wanalipwa shilingi 5,000.
Mhm.
Shilingi 5,000 hata si unga moja kila siku, kwa sababu unga ikiwa shilingi 200 times 30 is 6,000.
Ndio.
Mzee analipwa shilingi 5,000 kama watchman.
Na hiyo ni kumuongezea masaibu, hiyo ni kumuongezea magonjwa, kumvuruga na mambo mengine kama hayo.
Jameni, jameni,
Manake ni mzee tayari, ako na maconditions zingine. Unamweka baridi tena usiku wa nini?
definitely. Definitely. So cases mingi ambazo tumekuwa tukiona pale ni za wazee kukosa chakula.
Mhm.
Na kuambia Kamadi, wazee wengi wanakuja pale wakisema ya kwamba hawajakula even one meal per day.
Mhm.
Na inakuwa ni shida sana, shida sana kwa hao wazee kuweza kupata hivyo vyakula.
Ndio.
Na tukiendelea kuangalia kama sasa twafurahia kwa Mungu kwa sababu sasa tumeanza kuona mvua.
Matunda ya mvua.
Yeah.
Mhm.
Lakini matunda ya mvua haikuji immediately.
Mara moja ndio.
Yeah.
Lazima ikaekae.
Inachukua wakati.
Ndio.
Serikali hiko pale inaangalia other counties, haiangalii wazee ambao wako in urban slums, haiangalii kabisa. Wakati ambapo tunaona serikali ikipatiana chakula sasa hivi sijasikia mahali katika area ya Nairobi, katika area ya Dagoretti wazee wakipewa chakula.
Mm. Vyakula vinatoka nje ya Nairobi.
Lakini vyakula vinatoka nje ya Nairobi na hivi vyakula wale wanapewa ni wa huko nje, na sisemi wasipewe kwa sababu huko labda ndio kuna njaa zaidi, lakini pia huku kuna njaa ambayo hatuioni.
Ndio. Mhm.
Sisi ambao tunafanya kazi na hizi mashirika ndio tunaona shida za hawa wazee.
Ndio.
Yeah. Kwa mfano juzi tulikuwa tumeenda katika area ya Gatina
Mhm. Kufanya outreach.
kwenda kurescue mzee ambaye tuliitiwa pale ya kwamba mzee alikuwa mnyonge kabisa, na tulienda ili tukaambiwa tukuje tumpeleke hospitali kwa hizo outreaches zetu ambazo tunafanya.
Ndio. Mhm.
Kufika huko lile jambo tuliona, the first immediate thing, hata ikuwa ugonjwa Kamadi, the first immediate thing ilikuwa mambo ya chakula.
Mhm. Na chakula. Ndio. Unajua wanasema food is medicine number one.
That is the thing.
Yes.
Wakati ambapo huyo mzee tulimpatia chakula, nguvu ilianza kumkujia.
Mhm. Ndio.
Na kwa sasa hivi huyo mzee ako in the process ya ku heal na hakunywi madawa, Bwana Kamadi.
Mhm. Ndio. Ni chakula tu ilikuwa ni matatizo.
Chakula ndiyo matatizo.
Mhm.
Chakula ndiyo matatizo. Nikisema hivyo nasema ya kwamba kuna shida kubwa sana ya chakula katika area yetu ya Dagoretti.
Mhm. Ndio.
Kuna shida sana ya chakula katika area yetu ya Nairobi, lakini watu hawaongei kwa sababu sana sana hata media wanaangazia shida ya hizo makaunti zingine, Kajiado, Turkana and those other ASAL ama northeastern areas, lakini hawaangazii Nairobi.
Wamenyamazia. Ndio. Mm. Ndio. Mhm.
Lakini tuna shida, tuna shida sisi.
Arid and semi arid ndio.
Tunauliza, hatuulizi serikali peke yake, pia tunauliza community members ambao wanaishi karibu na hao wazee waweze kuwaangalia na tukuwe na joint effort ya kuweza kuangaliana ili tuone ni jinsi gani tutasaidia hao wazee na vyakula, hata kama is just one meal per day is enough ya kusaidia hao wazee.
Mhm. Ndio. Mm. Asante sana. Kwa hivyo unasema idadi kubwa sana bado wanazidi kutabika sana sana sana. Je, pesa zao bado wanazidi kupata ama ilitupiliwa mbali?
Kwa sasa hivi kutoka serikali ya President Ruto ingie, wazee bado hawajapata pesa yao ya wazee.
Mm. Ndio. Ni siku 50 tu amekuwa katika ofisi wewe.
The last time wazee walipata pesa ilikuwa July, na wanapatiangwa kwa muda wa miezi ine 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 ine.
Ndio. So July inafaa by
August, September, October.
ndio.
Actually pesa yao ya wazee ilikuwa due on hii mwezi ambayo imeisha, which is October.
Mhm. Ndio. Mhm.
So wazee wanafaa kukuwa wamepatiwa pesa yao by October ili waweze kushughulikia hii mambo ya njaa, kwa sababu wanapatiango 2,000 kila mwezi.
Ndio. Kujipanga. Mm.
Tunashukuru serikali ambayo ilipita. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu haikuwa inachelewesha pesa ya wazee.
Mhm.
Ikifika the 4 month, mwisho wa the 4 month, walikuwa wanapatiwa 1,000 yao 8.
Ndio. Mhm.
So kwa sasa hivi tunauliza serikali, na kwa sababu tuliweza kuuliza haya mambo wakati tulikuwa kwa mkutano, tukaambiwa ya kwamba tunagojea CS wakuwe vetted, na ni vizuri ya kwamba hata jana tuliona PSs wameingia ofisini.
Ndio.
So our next call of action ni kuandika barua kwa hao mawaziri na pia PS kusema ya kwamba pesa ya wazee iko due on October, kwa hivyo wanafaa kupatiwa pesa.
Mm.
Jambo la pili ambalo tunajaribu kufanya ni kwamba kuongea na serikali za kaunti. It is high chance that serikali za kaunti waweze pia kuangalia maslahi ya wazee.
Ndio wazee ndio.
Hatuwezi shinda kila wakati tukiongea kuhusu mambo ya wazee kuangaliwa na serikali kuu.
Mhm.
Baadaye serikali ya kaunti hakuna jambo ambalo inafanya.
Ndio.
Kwa hivyo pia tutakuwa na a combined effort ya kuongea na wale policy makers ambao ni MCAs waweze
Kuiadapt.
kuweka some policies, some budget za kuangalia mambo ya wazee, especially wazee ambao wako in our different areas in Kenya, kwa sababu utakubaliana na mimi ya kwamba wazee wanadhulumiwa na ni haki ya serikali kuangalia wazee na kuangalia watu wote katika community.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Manake ni jambo ambalo mara nyingi tumeona watu wakilipuuza sana. Unaona lakini kumekuwa na mipango, kumekuwa na ratibu, kumekuwa na mambo mengi ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kama jinsi ilivyopangwa. Ukiangalia idadi ya watu ambao tunazidi kuzeeka, maanake hata sisi tunakuja hapo
Ukweli, ukweli, ukweli.
idadi bado inazidi kuongezeka, na tusipoweka mikakati kwa saizi, but then inamaanisha siku moja tutajuta.
Aha. Ndio hiyo Kamadi, nataka kuambia na kukuhakikishia ya kwamba asubuhi ulikuwa mchanga.
Mm. Mm.
Sasa venye ulikuwa asubuhi sivyo uko sahi.
Ndio, nimesha songa songa.
Na sisi na pia naambia vijana ya kwamba haya mambo ambayo tunaongea kwa wazee wasiichukulie kama mzaha. Kwa sababu gani?
Ndio. Mhm.
Wakati ambapo tunaongea kuhusu wazee wanapewa 2,000 peke yake, imagine umekuwa ukifanyia serikali kazi, Kamadi.
Ndio. Mhm.
Kwa sasa hivi serikali ina depend na wewe na umekuwa ikifanyia for a very long period of time, tuseme 70 years.
Mhm.
Alafu pole, alafu wakati ambapo umeretire unapewa 2,000. Imagine unapewa na wakati huo umetengwa na bibi, umetengwa na community, umetengwa na kila mtu, alafu unapewa 2,000.
Mhm. Kila mtu asha kukimbia kwa ufupi. Mhm.
2,000 itakusaidia na nini? Na labda hata sasa hivi tunaona wazee pia maardhi zao wananyang'anywa na watoto, wananyang'anywa pia na community.
Mhm.
So kwa kufanya hivyo unaenda hapo kuishi kwa nyumba room moja ya kukomboa ya 1,500 ama 2,000 na hauna kazi. Ndio maana utapata wengi wakikimbilia kazi gani?
Ndio.
Ya security.
Mhm.
Sasa naambia vijana, wakati ambapo tunaongea na serikali, hakikisha nyinyi serikali raise the amount of money ambayo mnafaa kupatia wazee.
Ndio.
Hatuongei kwa sababu ya hawa wazee, tunaongea kwa sababu pia ya sisi.
Mhm. Kwa sababu ya mhm.
Imagine in the future sisi tutaendelea kukua. Hakuna kitu itakuwa mzuri kama wewe ukienda kwa account yako unaenda unatoa shilingi 20,000, kwa sababu pia wakati huo gharama ya maisha itakuwa nini?
Imepanda juu.
Utakuwa unaenda unatoa shilingi 20,000, hizo zinaweza kukusaidia kujikimu kimaisha, kwa sababu wewe ni mzee. Sasa hivi wanaenda wanatoa shilingi 2,000 peke yake, ambao pia inakuja kama imechelewa, ambao pia haikuji kwa wakati unaofaa, ambao pia inakuja pia kwa masharti mingi, ati lazima kila wakati serikali itangaze ya kwamba inapea wazee pesa. It is the responsibility ya serikali kuhakikisha ya kwamba inalinda wazee, sio kila wakati ambapo inapea wazee pesa inatangaza.
Mhm.
Ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwamba after every month or after those every 4 months inaweka pesa yao.
Ndio, wazee wanapata pesa zao.
Sio lazima si lazima mashirika kama Karika ama mashirika yengine kama HelpAge ya wazee tunakimbishana na serikali huko kuambia wazee hawajapata pesa.
Wazee wanaenda kujiendea.
Haifai kukua hivyo.
Kando na gharama ya maisha ambayo inawakumba saizi wazee, ni changamoto gani zingine ambazo wanapitia ambazo ni nyingi zaidi?
Ndio. Changamoto zingine ambazo wazee ni changamoto, asanti.
Kunradhi, pole pole.
Changamoto zingine ambazo wazee wanapitia ni mambo ya afya.
Ndio.
Mambo ya afya imekuwa ni jambo ambalo ni ngumu sana kwa wazee. Kwa sababu gani? Wakati wa mtu anazeeka, kuna magonjwa mingi yanaanza kuingia kwa mwili. Na hao magonjwa yakiweza kuingia kwa mwili, yanafanya mzee kudhoofika. Na akifanya mzee kudhoofika, hizo magonjwa kama high blood pressure inaanza kuingia.
Mhm.
High blood pressure inaingia kwa sababu gani? Inaingia kwa sababu mzee amezingirwa na mambo mingi ambayo iko within himself. Kwa sababu labda huyu mzee ameachiwa watoto, ameachiwa wajukuu, ye alikulea, sasa analea wajukuu wako,
Mhm. Yaani anakuja kufanya kazi double.
na hana kitu ya kujikimu.
Ndio.
Ni nini itamuingia kwanza? Pressure itaanza kumuingia juu. Kitu ingine ni sukari.
Mhm.
Sukari inamuingia juu kabisa kabisa. Sukari inakuwa juu. Kwa hizi outreaches ambazo tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukiona sukari ya wazee iko juu kiasi. Pressure ya wazee iko juu kiasi. Jambo la kustaajabisha ni kwamba hata hizi magonjwa kidogo kidogo, wakina homa, wakina magonjwa malaria, wazee wanakuwa nazo.
Mhm.
Lakini jambo la kushtusha kidogo ni kwamba tukienda katika hizi hospitali zetu, na nitaangazia hapa Dagoretti kwa sababu pia ni jambo ambalo tunafaa kuongea kama community, ni kwamba ukienda katika hizo hospitali, wazee wakitumwa huko, hakuna nini?
Mhm.
Hakuna dawa. Kamadi, hakuna dawa.
Wanahudumiwa lakini hakuna dawa.
Wanahudumiwa lakini hakuna dawa.
Ndio.
Lakini utaambiwa ya kwamba enda katika ile chemist ambayo iko hapo nje ya hospitali, utapata dawa hapo, ununue dawa hapo.
Mhm. Ndio utapata dawa hapo. Ununue hapo. Atakuandikia.
Sasa at the end of the day tumefanya huyu mzee kufanya nini? Huyu mzee in the first place hana hiyo pesa hiyo dawa, lakini ameandikiwa prescription aende hapo nje ya chemist anunue dawa. Hiyo ni shida kubwa sana ambayo wazee wako nayo, na hiyo ndio jambo lingine ambalo linafanya wazee wakuwe na kitu inaitwa mental illness ama kitu ambayo tunaita dementia.
Ndio. Mhm.
Tumekuwa na cases mingi sana za wazee wanatoka one area, alikuwa anakuja sokoni lakini amesahau kwao kurudi.
Mhm.
So Karika anapigiwa simu ama tunapigiwa simu pale, tunaambiwa kuna mzee hapa amesahau kwao.
Kwake ama kwao ama sehemu alikotoka.
Amesahau kwao.
Ndio.
Sasa itabidi mzee aletwe Karika,
Aanze kujikombozi.
akae hapo, aweze kushirikiana na wazee wengine, na katika hali ya kushirikiana na wazee wengine na kukaa labda hata jioni wanaenda labda anapewa mahali kwa kulala na mzee mwenzake.
Ndio.
Wengine hata wanakaa siku 2 ama siku 3, ndio wanaweza kujicompose na wanaweza kukumbuka mtoto wangu anaitwa fulani, anaishi mahali fulani. Na kwa kufanya hivyo, wakati mwingi umekuwa ukiona tunatupa hizo pictures kwa social medias, kwa sababu kuna so many cases ya dementia, kuna so many cases za mental illness, na sio only pia kwa wazee.
Mhm. Mhm.
Hii ningetaka kutaja, nafikiri venye gharama ya maisha imekuwa mingi sana. Hizo cases za mental illness zimeingia mpaka young people ambao pia wanaenda wanaletea hizo mashida wazee ambao wanaishi nao.
Ndio. Mhm.
Lakini ningependa pia kushukuru sana administration kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi sana na administration tukianzia pale DC na machief wetu wengi, kwa sababu wakati wazee wengi wanapotea, tunafanya a very combined effort ya kuhakikisha ya kwamba hao wazee wanapatikana.
Ndio.
Pia Mtaani Radio wamekuwa wakiangazia hiyo maneno vizuri sana. Kwa hivyo pia ningependa kushukuru sana Mtaani Radio kwa kuweza kuangazia hiyo maneno vizuri kabisa.
Asante sana. Mhm.
Yeah.
Going forward, jamii iko na mchango gani katika kuhakikisha kwamba inawalinda pia wazee na inatoa hizi changamoto?
Jambo la kwanza ambalo ninajaribu sana kuambia jamii, especially young people, kuna kitu ambayo tumeanza pale Karika ambayo inaitwa jinsi ya kubridge intergenerational gap. Kwa sababu tumekuwa tukiona ya kwamba wazee wako mahali juu peke yao na vijana wako katika upande mwingine.
Mhm.
So tunajaribu kuangalia ni jinsi gani ambazo tutaleta wazee na vijana waweze kutanganisha. Na kitu ya kwanza ambayo tumejaribu kufanya ni kufanya kitu ambayo inaitwa digital connectivity. Digital connectivity ni kwamba ukiangalia sasa, mara nyingi hata wazee wetu wengi wanatumia nini?
Mhm.
Kabambe. Ukweli?
Mhm.
Si kwamba huo mzee
Wengi wanatumia kabambe, manake wanasema hiyo ndio wanaizana nayo.
si kwamba mzee hawezi tutumia simu kama hiyo yako mzuri hivyo ambayo ni touch screen.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Mbali ni kwamba hawajui kuitumia.
Mhm.
Sijui kama Kamadi we ulienda shule ya kutumia hiyo simu.
Ah, ujanja tu wangu hapa tu.
Haukuenda shule, sio?
Kuangalia manual kidogo ya simu na unaendelea.
Definitely ulienda ukanunua simu ukaanza kuichokora ukajua.
Eh. Mm. Mhm.
Tuko na a targeted effort ya kuhakikisha ya kwamba wazee wanakuja pale wanaweza kufunzwa jinsi ya kutumia nini simu.
Mhm.
Mara nyingi Kamadi, hata mzee akiwa nyumbani akikuitisha simu unakimbia kununua kabambe.
Ndio, nasema hii ndio inawezana mzee.
Ati kwa sababu wasikia?
Hii ndio inawezana.
Wasikia hiyo nayo inaitwa ageism ambayo imetokana na mtu mwingine.
Eh, eh, ndio. Ndio.
Unajua ageism ni nini? Yale mambo ambayo mtu anafikiria kuhusu uzee ambayo ni ya uongo.
Mhm. Mzee. Ndio.
Sasa sisi as young people tunafikiria mzee hawezi tumia nini?
Touch screen.
Touch screen.
Yeye anafaa hiyo mulika mwizi.
Sasa kuja ndio hivyo sasa.
Ang'ane na kabambe yake huko. Mm.
Na hiyo sasa ni mbaya sana. Kwa sababu sisi tunapeleka hiyo ageism juu. Na let me tell you, kwa sababu pia sisi twazeeka, technology inaendelea juu.
Mhm.
Hata sisi tutafanya hiyo ageism kwa sababu hiyo wakati kutakuwa na other gadgets ambazo zitakuwa.
Ndio. Ndio. Mhm.
Labda sisi tutakuwa tunaambiwa, nyinyi ile kitu mtaweza kutumia tu ni touch, kwa sababu labda hiyo ndio tutawezana nayo.
Ndio. Mhm.
Lakini